Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, kikosi cha wana Lunyasi na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African ndio hiko sasa weza kuwasili katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hao ni wananchi mbele na wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi ni nyuma kabisa, huku wakijiandaa kuja kuzitupa zile dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Na kama unavyotazama mashabiki wakiwa wanashangilia timu zao na huku wakiwa wanazipongeza timu zao kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Majira kadhaa hapo baadaye, majira saa 11 ndipo ambapo naenda kutupa zile karata ambazo wananchi na wenye nchi, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kwa siku hii ya leo kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wakiwa wanazifurahia timu zao, lakini vile kwenye gari la Simba anaonekana Kibu Dennis akifungua kioo na huku akiwapungia mkono mashabiki wa Simba na kuwashukuru kwa ile sapoti ambayo wao huwa wanampa siku ambazo anapoingia kwenye pitch, kumpa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Kibu Dennis huyo akiwa anawapungia mkono mashabiki ambao waliokuwepo hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na wapo tayari kabisa kwenda kuwakilisha ama kwenda kuitupa karata ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao Simba wana mchezo jumla michezo 7 na Dar es Salaam Young African wao wanakuwa na mchezo minane, kwa maana kwamba Simba wana kiporo dhidi ya Mashujaa. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, mimi naitwa Mpekuzi.com, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazojiri kutoka maeneo haya ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. To follow the Facebook, Twitter na Instagram, kote huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kwa habari ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao unaokuwa umesubiriwa kwa hamu kweli kweli, na zilikuwa ni majuma na sasa zimekuwa masaa tu machache kutoka huu muda ambao napozungumza. Hapo baadaye majira saa 11 Simba dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri siku hii ya leo? Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakazoenda kuamua mchezo huu wa leo. Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi ni nyuma kabisa, huku wakijiandaa kuja kuzitupa zile dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Na kama unavyotazama mashabiki wakiwa wanashangilia timu zao na huku wakiwa wanazipongeza timu zao kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Majira kadhaa hapo baadaye, majira saa 11 ndipo ambapo naenda kutupa zile karata ambazo wananchi na wenye nchi, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kwa siku hii ya leo kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wakiwa wanazifurahia timu zao, lakini vile kwenye gari la Simba anaonekana Kibu Dennis akifungua kioo na huku akiwapungia mkono mashabiki wa Simba na kuwashukuru kwa ile sapoti ambayo wao huwa wanampa siku ambazo anapoingia kwenye pitch, kumpa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Kibu Dennis huyo akiwa anawapungia mkono mashabiki ambao waliokuwepo hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na wapo tayari kabisa kwenda kuwakilisha ama kwenda kuitupa karata ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao Simba wana mchezo jumla michezo 7 na Dar es Salaam Young African wao wanakuwa na mchezo minane, kwa maana kwamba Simba wana kiporo dhidi ya Mashujaa. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, mimi naitwa Mpekuzi.com, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazojiri kutoka maeneo haya.
Ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. To follow the Facebook, Twitter na Instagram, kote huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kwa habari ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao unaokuwa umesubiriwa kwa hamu kwelikweli, na zilikuwa ni majuma na sasa zimekuwa masaa tu machache kutoka huu muda ambao napozungumza. Hapo baadaye majira saa 11 Simba dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Nani ambaye atakayechanga karata zake vizuri siku hii ya leo? Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, na kama unavyotazama mashabiki wakiwa wanashangilia timu zao na huku wakiwa wanazipongeza timu zao kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Majira kadhaa hapo baadaye, majira saa 11 ndipo ambapo naenda kutupa zile karata ambazo wananchi na wenye nchi, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kwa siku hii ya leo kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wakiwa wanazifurahia timu zao, lakini vile kwenye gari la Simba anaonekana Kibu Dennis akifungua kioo na huku akiwapungia mkono mashabiki wa Simba na kuwashukuru kwa ile sapoti ambayo wao huwa wanampa siku ambazo anapoingia kwenye pitch, kumpa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Kibu Dennis huyo akiwa anawapungia mkono mashabiki ambao waliokuwepo hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na wapo tayari kabisa kwenda kuwakilisha ama kwenda kuitupa karata yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao Simba wana mchezo jumla michezo 7 na Dar es Salaam Young African wao watakuwa na mchezo 8, kwa maana kwamba Simba kuna kiporo dhidi ya Mashujaa. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, mimi naitwa Mpekuzi.com, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazojiri kutoka maeneo haya ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. To follow the Facebook, Twitter na Instagram, kote huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kwa habari ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao unaokuwa umesubiriwa kwa hamu kwelikweli, na zilikuwa ni majuma na sasa zimekuwa masaa tu machache kutoka huu muda ambao napozungumza. Hapo baadaye majira saa 11 Simba dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri siku hii ya leo? Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakazoenda kuamua mchezo huu wa leo.